Ya Kimani Kuria unachoma mpaka kuku mwenye hana hatia, unakata ng'ombe mwenye hana hatia, unachoma gari ya zimamoto yenye inakusaidia wewe tunapopata majanga ya moto, unachoma ofisi ya serikali ya kaunti ambayo inakupea wewe huduma. Lakini hayo yamekuwa ni mazao ya siasa potofu, siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za propaganda ya uchochezi na siasa zile mmeona za matusi, tukana huyu, tukana yule, na hakuna sera ama ajenda kiongozi anayekuambia utukane mwingine ama ambaye anakuletea siasa za chuki anakuletea sera mbadala ambayo inaweza badili maisha yako. Nimemsikiza Mheshimiwa Kimani Kuria, nimemsikiza gavana wenyu Susan Kihika, hata seneta mtarajiwa baba yao nimewasikiza. Sijasikia wakitukana mtu, nimesikia wakiwaambia ile kazi ambayo wanawafanyia na ile wanapanga kuwafanyia. Kweli si kweli? Niguo kana tiguo andũ aitũ. Mimi naambia watu wetu kila mahali tunaenda, hii serikali ya William Ruto sio serikali ya William Ruto, ni serikali ya Wakenya, na sisi ndio tulimpigia kura awe rais, awe one amongst equals to lead all of us in the transformation of our country. Chagua William Ruto kama kiongozi wetu kwa chama chetu cha UDA na Kenya Kwanza, sio sababu ya kabila lake. Tulimchagua sababu ya sera ambazo alituuzia, mambo ya kubadili nchi yetu isonge kimaendeleo, atujengee manyumba ambayo nimesikia gavana akitaja hapa, atutengeneze mabarabara ambayo Kimani Kuria amewaambia mpaka hii yenyu hapa nimesikia akisema imewekewa kandarasi, inawekwa lami. Hiyo ndio sababu kila Mkenya, na sio Wakenya peke yake, kila binadamu anapoenda kupiga kura huenda kupiga kura ibadili maisha yako, sio ibadili maisha ya kiongozi. Zile siasa tumeona miaka miwili mitatu imepita ni siasa za kutuuzia chuki. Tujiangalie sisi kama Wakikuyu na tuangalie wengine kama kabila zao. Nataka niwaombe ndugu zangu wa Molo na Nakuru County, tusikubali kuingizwa kwa siasa za chuki na ukabila, sababu mwishowe ni hasara. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Niguo andũ aitũ? Kweli si kweli? Huyu ndugu yenyu na kijana wenyu Kimani Kuria, Francis Kuria Kimani, if the people of Molo have ever elected an intelligent, focused, visionary leader, it is in the person of Kimani Kuria. You have the most intelligent member of parliament in the 13th Assembly. Na mimi nimefanya naye kazi miaka 2 sasa, na nawaomba tumpe term ya tatu. Huyu kijana wenyu anaenda mbali huyu, mnamwangalia na macho mzuri. Muliona finance bill ya mwaka huu. Nilisema mwaka uliopita 2024, na nilisema tulikiri makosa yetu kama bunge ya kuwa tuliachia watu wa propaganda nafasi, tukawapea nafasi waeneze propaganda, wadanganya Wakenya. Ndio mwaka huu tukajipanga na Kimani Kuria mbunge wenyu, tukawaambia nafasi ya kudanganya wananchi hatutawakubalia. Mkiwadanganya kuna kodi ya mitumba, tunaambia Wakenya ukweli, kodi ya mitumba finance bill ni kutoa inatoa. Muliona wale wengine hata hawajasoma hiyo finance bill. Kazi yao ni kueneza uvumi na mambo ya uchochezi. Huyu Kimani Kuria akajipanga, hata wale wanaambiwa ni mawakili walikuwa nafunzwa sheria na kusomewa sheria na mbunge wa Molo, kijana wenyu Kimani Kuria. Ni mtu wa nguvu, si wa nguvu? Mtu fire si fire? Aendelee asiendelee? Mnasema aendelee. Na mimi nataka niwaambie, huyu anasema alimchomea kuku na wakakatakata ng'ombe zake, wakachoma nyumba yake.
Nikimwambia ndugu yangu, jipe moyo, hata dhahabu hupitia kwa moto. Huyu mbunge wenyu amepitia kwa moto, ni dhahabu ya Molo, ya Nakuru na dhahabu ya Kenya. Niguo kana tiguo andũ aitũ. Mimi ninaposikiza ndugu zetu ambao tunashindana nao, nimesikia sasa, nimeona juzi gavana wa Siaya James Orengo ameshikana na watu ambao walifiwa na watoto wao, anawaambia waende wafanye maandamano, na ni sawa kufanya maandamano na kuomboleza wale tuliopoteza. Na mumeona wiki iliyopita hata serikali ilikiri makosa ambayo ilifanyika, sio kwa serikali hii, mpaka serikali zilizopita, na kusema wale ambao wamepoteza maisha, wale ambao wamepoteza mali, wale ambao wameumia kwa maandamano wapewe fidia. Sio sababu unaweza kulipa maisha ya binadamu, lakini kusema pole, lakini iwe funzo kwetu sisi wote kama Wakenya, tusirudi tena kwa siasa ambazo ni za kumalizana na kufanya maafa kwa Wakenya. Sasa nimeona gavana anaambia watu waende wakatoe fujo Nairobi, gavana wa Siaya. Mimi nikiwa mwanafunzi university 25 years ago nilikuwa nafanya maandamano na James Orengo akiwa kijana kama mimi. Sasa amezeeka, ako na miaka 75, bado anaendesha maandamano, bado anataka watu waende kwa maafa. Na tumesema haki ya kuandamana ni haki ya kila Mkenya ya kikatiba, lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu mali ya mtu ama mali ya serikali ama kukataza Mkenya mwingine anayetaka kuendelea na kazi yake aendelee na kazi yake. Na mimi nimesema wale watu ni wanafiki, sababu mliona kwa hiyo mjadala wa finance bill walitaka watumie finance bill kuchochea Wakenya as a trigger for June 25th. That has now backfired. And they had started with Ebola. Mnakumbuka wakati Ebola imekuja hapa Congo, serikali ikaanza kujiandaa because these people have no agenda. They have no alternative policy proposals. They scavenge on anything. They attempted to scavenge on an epidemic in a neighboring country to try and incite the people of Kenya. We must thank God that Ebola, even in Congo, is coming to an end without coming to our country, and the political scavengers are left in shame. They have now attempted to use the finance bill to scavenge on the finance bill, to disinform, misinform, mislead, and propagate propaganda to try and ignite chaos on June 25th. I thank God that in the National Assembly we have dissipated logic, sense, and with unmatched intelligence, clearly told the people of Kenya what was contained in the finance bill for the benefit of the people of Kenya. Those of you who are scavenging on the finance bill, those of you who are scavenging on the Ebola pandemic in our neighboring countries, you now want to scavenge on the unfortunate loss of life, destruction of property that happened 2 years ago. Instead of mourning in unity and uniting our country, you want another episode of chaos. We want to tell you in broad daylight, the people of Kenya now know you. They know you have no agenda. You have no policy proposals. All you seek to do is to scavenge on anything to incite violence in our country. And from Molo today, we tell you, never again shall the people of Kenya lose life or lose property because of your selfish political agendas. Kweli si kweli? Nilikuwa nasema na Kiingereza, wale watu hawana mpango, hawana agenda, hawana sera. Hata mliona kwa bunge, hata akili, ati akili, si mliwasikia? Mwingine anasema ati Mr. Speaker, clause 169 na bill haina 169. Mwingine anasoma anasema hata ni miwani hana, anapewa miwani anashindwa kusoma. Wale watu ni bure, si bure? Tuendelee kuwanyorosha.
Na Kimani Kuria ama tuwaache? Tuwanyoroshe, tuwanyoroshe ili na sisi sio kuwanyorosha vita, sisi ni kuwanyorosha kwa akili. Na nimekuwa nikisikiza rais akiwaambia tafuteni sera, tafuteni ajenda, wacheni matusi, wacheni propaganda, hawasikii. Mimi sasa nikiwaangalia nyinyi watu wa Molo, mimi nimeona vile mmetulia, hamtaki vurugu Molo. Mnataka vurugu Molo? That is why I want to join my colleagues here to condemn what happened in Kuresoi North yesterday. And I want to say no leader, whether you are a member of parliament, a member of county assembly, a governor, a senator, a minister, will be allowed to instigate any incidents of violence. Wewe uwe ni nani ama nani, usichochee watu kupigana. Kama wewe unajisikia uko na nguvu sana ya kupigana, wewe enda pigana mwenyewe, wacha kuchochea vijana waende wapige watu wengine. Kweli si kweli? Ama uende upigane na ukuta kwa nyumba yako. Hapana, asipige bibi. Hakuna mtu ako ruhusa kupiga bibi. Bibi ni wa kupendwa na kupapaswa na kushikashikwa na kutendewa mema, na yeye akutendee mema. Bibi sio wa kuchapa, hata bibi yako wewe usichape, si ndio? Akijisikia ako na nguvu sana, akimbie kwa milima, anarudi chini, anakimbia tena, si ndio? Lakini tusikubali mtu yeyote atuchochee kwa vita, si ndio? La mwisho, siasa za ukabila. Siasa za ukabila. Sisi watu wa Molo, na mimi nasema sisi watu wa Molo, mumesikia wale watu wa matusi saa ingine wanasema ati oh, huyu hata sio Mkikuyu, sijui mama yake ni Mkalenjin. Mama yangu anaitwa Mary Mombi wa Ichung'wa na alizaliwa hapa Nandi Hills. Baba yangu anaitwa Isaac Ichung'wa Ngugi marehemu, alizaliwa hapa Kipkelion. My ancestry is in the Rift Valley. Mimi najua ile kazi baba ya Susan Kihika alifanya kusaidia baadhi ya watu ambao walifukuzwa huko kwetu sababu hakukuwa na mashamba, ikachukuliwa na mzungu. Wakati mzungu aliondoka, mzungu mweusi akachukua, akabaki na mashamba wengine. Baba ya Susan Kihika, Kihika Kimani, akasaidia watu wengi wetu kuja kusettle Rift Valley. And those of us who are younger, we appreciate that Rift Valley is the home of many communities. Na hapa Molo tuko jamii zote, iko wa Kikuyu, iko wa Kisii, iko wa Jaluo, iko wa Kalenjin, Waluhya, wanasema wako area. Na jamii zote za Kenya ziko hapa Molo na Nakuru na Rift Valley. Ombi langu ni tusikubali kuwekwa kwa siasa za ukabila. Wale ambao wanataka tujiangalie sisi kama Wakikuyu, tunataka tuwaambie kwanza, tunajiangalia, tunajua sisi ni Wakikuyu, lakini tunaishi na Wakenya wengine kona zote za Kenya, na tunataka kuishi na kila mtu kwa amani. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Kweli si kweli? Kwa hivyo tusikubali mtu aje atuchochee kwa siasa za msingi wa ukabila. Wewe ukitaka kutafuta uongozi, kuja utuambie William Ruto ametuletea SHA ambayo ina nafasi ya utendakazi bora kuliko NHIF. Mpango wako wa afya ya jamii ya watu milioni 50 ya Kenya ni gani? William Ruto anatujengea affordable housing, anatujengea masoko, hiyo stadium na mabarabara. Mpango wako ni gani? Lakini siasa za chuki, siasa za kuchochea watu na misingi ya ukabila zitaishia kwa hasara, na ndio unaona wengi wao wanaongea kwa hasira, wanataka wachochee wa Kenya, wawachochee kwa msingi sijui wa Ebola. Ebola ikiponyoka wanaingia kwa finance bill. Finance bill imewaponyoka, sasa wanaangalia June 25th. Tunataka tuwaambie Scavengers, use your brains, use the intellect that God gave you to propose alternative proposals. Sababu kama uko na mpango mbadala, wananchi watakusikiza na wakupee kura. Kweli si kweli? Nimesema mengi na mimi nilikuwa nimeomba gavana, nataka kukimbia Meru. Laishi, nataka kukimbia Timau. Lakini tulikuwa hapa miezi michache ilipita na Mheshimiwa Kimani Kuria na Deputy President Kithure Kindiki, tukachangia vijana wa bodaboda, si mnakumbuka? Na gavana akasema watu wa Molo ni watu wa ajabu. Kimani Kuria na gavana jana wakaniambia kabla uende Meru lazima ufike kwenyu Molo, na huko ni gwitu. Hapa Turi, two of my uncles, ndugu ya mama yangu, two of them wanaishi hapa Turi. My auntie Wairimu, who my last born sister is named after, ako hapa Mukinyai. Haha Elbago Ndimo farm. Eni, ici aya othe nĩ mbarĩ citũ. Ũyũ etagwo Makũmi, nĩ my cousin ũyũ, na nĩ wa gũkũ kwanyu. Kwa hivyo mimi nikisema niko nyumbani, nikiambiwa kabla uende Meru ulete pesa Molo, lazima nilete pesa Molo. Nilete nisilete? Nilete nisilete? Si lazima nikuje nirudi nyumbani. Na tareke ndĩmũrie andũ aitũ na mũreke hau njarie na Gĩkũyũ. Mũngĩrora Kenya ĩno rĩ, mwĩtio kĩrimũ rĩ, maya Ngai no mũneane, no mũneane. Nĩ mũreciria kweri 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 niĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu gwĩtĩkĩra gũikara hau na William Ruto nginya agũrũki acio manjĩtage mũka wa Ruto no angaũmĩrĩria irumi tu. Nĩmũtiguaga ngetwo nginya mũka wa Ruto na ngomĩrĩria tu, ngauga reke nyũmĩrĩrie. Atĩ njĩke atĩa? Nyũmĩrĩrie tu haha, tondũ nĩ njũĩ cuma ĩgeraga mwaki-inĩ ĩtuĩke thahabu, kana tiguo? Si huyu William Ruto anaomba term ingine moja amalize term yake ya miaka 10. Na William Ruto 2032 apende asipende ataenda nyumbani, sababu ni katiba, si ndio? Sasa mimi na Susan Kihika huyu na huyu kijana wenyu Kimani Kuria, mnasema tukae na William Ruto hapo, twĩbangĩre hau. Maya Ngai mwetio kĩrimũ, mũtikanandware, mũtikanatware kairĩtu gaka kanyu wa Karura, mũtikanatware njamba ĩno yanyu, tondũ tũtirĩ akĩgu. Nĩ tũraikia maitho tũgatara mathabu. Githĩ mũtironire no tũtare mathabu twĩna Kuria? Twatara mathabu rĩ, tũkoyũria atĩrĩrĩ, ona korwo no acio angĩ matarĩ na mũbango rĩ, ũmwe wao angĩoya gĩtĩ egũikara mĩaka 10, kana tiguo? Rĩu ithuĩ tũreyũria nĩgetha na ithuĩ tũcoke ho rĩ, kaba tũikare na Ruto ũyũ witũ mĩaka ĩngĩ igana, thutha wa mĩaka 5 2032 na ithuĩ twĩbange ha, twĩbange hau, si ndio? Mimi nimesema kwa Kiswahili, sisi sio wajinga. Mkiona tumesimama na William Ruto, tunaelewa baada ya uchaguzi ujao akipata two term yake, hakuna third term 2032, hata yeye atakuwa amefikisha kazi mahali amefikisha. Sisi na Kimani Kuria na huyu Susan Kihika na wale ndugu zetu wa jamii zingine tujipange, sababu hata huyu Kimani Kuria anaweza kuwa kiongozi wa Kenya ya kesho, na safari ya siasa ya kesho hupangwa leo. Tupange tusipange? Nimweteke na tupange, tupange na huyu William Ruto. Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Sasa sababu si mnasikia wananitukana na William Ruto? Mimi waendelea na matusi. Hata leo nikija hapa asubuhi tuliongea na Mama Susan Kihika, akaniambia ukiongea na rais mwambie unakuja Molo, na rais pia ametumana hapa leo.
Na sio salamu peke yake ametumana, hata pesa ametumana ya watu wa Molo. Kwa hivyo mimi sababu nitaenda Meru, waziri wetu wa ardhi Mama Alice Wahome, mama wa nguvu, atatoa hizo pesa za rais. Sawa sawa. Lakini mimi kama kijana wenyu, mimi kama ndugu yenyu, mimi kama mtoto wenyu, mimi kama rafiki wenyu, nimewaletea pesa pia. Pesa kidogo nimewaletea. Wapi inaletwa wapi? Nitoe nisitoe? Ndute kana ndikarute? Ndute, ndute, ndute 100,000, ndute 100,000. Haya, ndute merĩ, ndute matatũ, matano, ndute manana, milioni 1. We niĩ ndingĩruta ĩmwe inyuĩ itakĩrĩ, niĩ ndirĩ wa one term, ndĩ wa two. Mimi ni wa two, ati two. Kwa hivyo nitawapea 2 million shillings. Pea, pea hiyo. Hiyo hiyo. Weka hapo. Tuendelee tusiendelee? Mumesema mimi ni wa two term. Nikaa kwa two term. Nyinyi mko kwa two term. Ya Kimani Kuria three term. Two term ya Mama Susan Kihika na two term ya William Samoei Ruto Munione. Asanteni sana Molo. Wa Mũmbi, githĩ mũtikĩũĩ wa Mũmbi? Wa kũrĩa Mathĩra. Na nyina etagwo Mũmbi ta maitũ. Huyu kijana wetu wa Mathĩra, sababu nataka wanipeleke huko Timau. Naye wa Mumbi ameletea watu wa Molo half a million shilling, 500,000. Mama wetu wa kaunti ya Murang'a, mama wa kaunti gani? Ya Murang'a, Mama Betty Njeri wa Maina, mama wa nguvu, amesindikisha na half a million shilling, 500,000. Hebu nione tutam, tutam, tutam ya Molo. Hey! Molo ni fire, si fire? Molo fire, si fire? Hebu tena nione tutam ya William Ruto Molo. Tutam ya Susan, Governor Susan Kihika. Tam fresh ya baba yao, mzee wa kazi, Senator Gikaria. Na three term ya kijana wetu, ndugu yetu, the most intelligent member of parliament, Francis Kimani Kuria. Nimemaliza, nirudi tena, nirudi tena, hata next year nirudi, next month nirudi, tupangane, tupange serikali ya kesho na tumalize hii ya William Ruto, amalize 2027, tumpe second term, apate second term mpaka 2032. Tupangane na huyu wa Karura, tupangane na huyu Kimani Kuria na wale ndugu zetu wengine. Mwathani amũrathime, ndĩmwendete mũno na wapenda sana kwa heri ya Mungu.